Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal jududa mala'a al-wujudi bi wujudihi adla. Hamalatuhu ummuhu aminat falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati tawhid fabalagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayr al-wara, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratain wa ala ali Muhammad. Faya ayyuha ar-rajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin nuril qalbi wa qurratil aini wa ala ali Muhammad. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن استحية منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر.
رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أخوة الإيمان, wapenzi wa Islam, nichukue fursa adhim ya kukuhusia ni kheri, na Mwenyezi Mungu anijalie na mimi miongoni mwa watu wa kheri. Hakika kabisa na mambo matatu ya kuzungumza, ala rasihim, ama la kwanza wao, tumie fursa hii adhim kuwaombea dua na kuwazidishia watenda kheri wasiochoka. Wapo watu tunawashukuru sana kutoka nchi ya Oman. Mwenyezi Mungu awahidi, na kila anayesikia maneno haya namuomba atumie fursa hii kuwaombea dua insha Allah, na walichokifanya Mwenyezi Mungu awawekee katika mizani yao ya hasanati zao siku ya Kiyama. Ni mara nyingi sana nikipata fursa kwamba mtu anitumie chochote ili nipate kusaidia wasoweza, wasiojiweza, mara nyingi sana nikijiepusha na kupokea chochote, kwa sababu pesa ni fitna ya hali ya juu na inaweza ikapoteza heshima yako. Na kwa nini ni fursa muhimu kuchukua kutoa? Lakini nakumbuka ashabi Rasulillah walijiepusha na mambo matatu. Walikuwa wakijiepusha na masala ya fatawa, fatwa hizi walikijiepusha nazo kwa sababu wanaogopa kukosea. Pili, walikipenda kujiepusha na uongozi, japokuwa si tunapupia. Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Umar ni qurra, ni wasomi. Mustafti akienda kutaka fatwa kwao, lakini wakisema unataka siku ya kiyama mtufanye sisi ndio daraja la moto, so tumechukua fatwa kwenu na sisi tukajibu kisichokuwa sahihi, lakini leo sisi tunaona kitu sahali mambo ya fatawa. Kila mmoja ni alim, kila mmoja ni shekhe, na kila mmoja anasema anachokipenda. La haula wala quwwata. Khata. Wakijiepusha na uongozi, si kwamba ni jambo baya, ni kheri, lakini pia Mtume asema min ashrati saa sataharisuna al imara satakuna nadaman yawm alqiyama. Ipo kipindi mtakuwa na pupa sana na mambo ya uongozi, lakini itakutokeni puani siku ya Kiyama. Haya yote waliyasoma na wanajua hizi zote ni dunia, walijiepusha na vitu kama hivyo. Lakini la mwisho walijiepusha na michango, kwa sababu kuchangisha, kukamata muuna zinaleta fitna sana. Ikiwa la mahala hakuna jinsi, basi utafanya, lakini la haula, ni vitu ambavyo vinaleta fitna ya hali ya juu. Sasa mara zote nikikataa, mara zote nikikataa, lakini mara hii nimekubali kwa sababu ya dharura ya jambo. Korona imeingia, hali ya uchumi kila pahala, mataifa mbalimbali imeyumba kidogo. Basi wapo baadhi yao walitumia fursa hii kutuma chochote na wakanigawia na mie, hiki utachukua wewe na hiki wape muhtajin. Na alhamdulillah ni kipindi ambacho na mimi Watu walinihitajia lakini sikuwa nacho cha kuwapa, nikaambia insha Allah zidisheni kheri, zidisheni kheri, tuwe na subra, kheri itakuja. Alhamdulillah, kheri imekuja, wale walengwa imewafika na wameridhika na wamefurahi na wamewaombea dua watu waje hao na wastiri kama ni wanawake, ahlan wa sahla. Alhamdulillah, walinipa majukumu ambayo huwa si yangu, lakini safari hii nilifarijika kuyapata. So mimi kumpa mtu alosongwa na mwenye shida najisikia raha sana, na nitoe fursa hii kutoa, kuwasaidia wasichokuwa nacho. Kipindi kama hiki unapata ujira. Kwanza ni mwezi wa Ramadhani Alkarim Almubaraka, lakini jambo la pili ni kipindi ambacho dunia iko tight, mambo yako very difficult, hadi yamekuwa magumu, jiwe yani mafishi suhula, fihi suuba, hakuna wepesi sasa hivi, mambo magumu. Kwa hiyo ukitoa kheri zako ukawapa watu cha kukiftari, chakula cha kutumia. Maanake mmoja alitoa mpaka nguo, pesa za nguo za watu wafurahie Idi, baraka ya hali ya juu. Na mimi nitumie hadithi moja kusema, hadithi ya Mtume iko wazi, inna Allaha fi auni al-abdi ma damat al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusaidia mambo yako endapo wewe utasaidia mambo ya mwingine. Kwa hiyo miongoni mwa dua zinazofungua mambo yako, saidia watu. Na sisemi unitumia sadaka yako ili niwape watu, ni njia njema, hata mimi naogopa fitna, lakini sikukatazi, lakini nasema watu wawe na tabia hii, uzalendo wa kutoa. Hii ni eneo la kwanza katika makumbusho yangu ya leo. Eneo la pili, nisikitike kidogo na nitoe lawama kidogo katika maisha tunayokwenda nayo. Nimeitaja aya inayosoma sana katika masala ya ndoa. Kuolewa ni kheri na kuoa ni kheri, na Mwenyezi Mungu mtume wake ametufundisha haya mambo ya ndoa, kwake aliyafanya ni mambo mepesi sana, hakuyaweka ni mambo makubwa, kafanya mepesi sana. Lakini leo imeonekana jambo la kuoa ni kunyanyua uchumi, hayo ni makosa. Na ndoa inaoondoka kwa gharama nyingi haina baraka, lakini itakaondoka kwa tahfifu baraka yake ni nyingi sana. Kuna kitu kimoja nikikumbushe sana na kitasaidia, na hiki nikiseme kwa mdomo mpana, bemili fami wala ubali, wala sitojali kukisema insha Allah, kwa sababu nijazie katika mzani wangu, kitasaidia. Kitu ninachotaka kukisema, watu waishi katika ndoa wavumiliane sana na wasitengane, kwa sababu katika kutengana wakiwa wamezaa kuna changamoto nyingi sana katika maisha yao. Jambo la mwanzo, unakuta baba na mama wamezaa pengine watoto wawili, watatu, hata wane, lakini baba kwa sababu zake pengine alikuja oa tu, lakini baada ya kuoa pengine hakuwa nchi hiyo, akaondoka nchi yake, akafunga milango, akasahau. Kuna watu wana tabia hizo wakajiita masharifu. Hakuna usharifu wala usharifa katika hili, hakuna usharifu. Hata uwe sharifu, ami zake Mtume walikuwa shurafa na motoni wamekwenda. Na hiyo Quraishi, Qurashiyan, kabila hili halikuwa tukufu, si tukufu, isipokuwa limepata utukufu kwa nasaba ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna dharfu na madhurufu. Alisema Mtume, khairul kuruni, karne bora ni hii ya kwangu, kisha inafuatia na inafuatia. Sasa kilichokuwa bora zama zile sio zile tarehe na mwaka na jua lao. Kilichokuwa bora ni madhurufu, kilichokuwa kinatendeka katika zile zama zao. Kwa hiyo hata today, siku za leo, endapo sisi tutafanya kheri kama zile walizokuwa wakizifanya, hata hizi zitakuwa ni karne bora. Ndio maana Imamu Shafi akasema nuaibu zamanuna, nuaibu zamanuna, sisi ndo tunatia aibu zama zetu, lakini zama hazina aibu. Usiseme watoto wa siku hizi, siku hizi hakuna maadili yako.
Nyie ndo mnatia aibu hizo siku. Kwa hiyo nataka kusema wako watu ni kabila moja na mtume pengine, lakini wakafanya maasi na motoni washakwenda, na wengine wako front line, Mwenyezi Mungu awahidi. Kwa hiyo nataka kusema kitu kimoja, kuna watu wana tabia wakioa wakiacha, akienda mji huu anaoa anatia mimba anaacha, akienda mji huu anaoa anatia mimba anaacha. Athari yake inayopatikana, anakuja kwa mbwembwe zote, hela anamwaga, watu wanamwamini kwa Uislamu wake, kwa majoho yake, kwa uhindi wake, kwa uarabu wake, kwa usharifu wake, just like that. Lakini baada ya hapo akishaacha mimba anaondoka. Baadaye mwanamke anazaa. Akishazaa watoto wanakuwa hawamjui baba yao, hata dharma moja hajawahi kuwapa. Sasa mwisho mama anafanya ihsani, baba yenu alinikimbia, lakini baba yenu ni baba yenu, namba yake hii hapa, msalimieni. Utakuta pengine wakawa wanaonana katika njia ya WhatsApp call, vitu kama hivi, wanatizamana katika njia hiyo, wanachati kwa mitandao. Kumbe watoto wangu mashallah, mmefikia hapa, barakallahu fikum. Lakini bado asisaidie chochote. Lakini mwisho wa mchezo watoto wale wanataka kuolewa. Sasa baba hapa ndo anatokeza kwamba siwapi idhni. Unamkuta mtoto kakuwa na mama yake, pengine kampata mtu mwenye dini, wakasema ihsani ifanyike. Ihsani inaofanyika kwamba sasa ni wakati wa kuolewa, sisi ni Waislamu, walii ana daraja takriban sijui 11 huko, lakini wa mwanzo ni baba, hasa binti akiwa bikra. Kwa hiyo tufuate taratibu, angalau baba yako ajuvishwa umepata mtu, angalau atoe idhni, atoe ihsani, atoe idhni. Lakini cha ajabu, unamkuta baba yule anatakwa idhni, hafikirii maslahi ya binti yake, hafikirii mapenzi ya binti yake, hataki kujua akampata nani. Kwa jeuri yake na kiburi chake anasema mimi huyo mtu simtambui, sitoi idhni. Sasa hatoi idhni kwa mambo mawili. Jambo la mwanzo, inawezekana hatoi idhni ili amkomoe mama mtu. Hii ni akili ya matope sana, wala si busara. Yassiru wala tuassir, fanyeni mambo mepesi wala msiatie uzito mambo. Naongea kwa uchungu wa hali ya juu, na ninakuombeni munisikilize na msambaziane klipu, inshallah kheri ifanye khidma. Waislamu tunautia matope, hataki kutoa idhni ili amkomoe mwenza, na husema wazi wazi, huyo anayemuoa mimi sitambui, sitoi idhini, haolewi. Sasa hapa we hubebeki, hukumlea binti, hukutoa matunzo, imefikia wasaa, anataka kupata riziki yake yule binti, bado unashindwa kumfanyia mambo mepesi, hutoi idhini kwa sababu gani? Sasa nataka leo nifungue masikio. Hata usitoe huyu kuolewa anaweza kwa sheria zifuatazo. Sharia, baba una uwezo, baba ana uwezo wa kumkataa muoaji endapo atakuwa na sababu za kimsingi. A, sababu muoaji mlevi, hana dini, hana akhlaki njema, ana uhakika na anazuiliwa aivunje hiyo ndoa, asikubaliane nalo. Lakini baba mara nyingi anakataa ili amkomeshe mtalaka wake, kwa sababu alimwambia turejeane, akakataa. Sasa utanijua mimi ni baba, alisusa mpaka na watoto. Hiyo sio busara njema. Kitu cha pili, watu kama wazungu si Waislamu, lakini hawezi kufanya vitu kama hivyo. Utamkuta mtu ana marhala thanawi, ana jamii, anafanya utumbo kama huu. Masikitiko makubwa. Yani mimi nashindwa kuelewa, sijui tutampata nani takia katika mambo haya kama hofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanaingia hovyo mpaka watu wanazini. Tena mwingine hata ndoa imefungishwa yuko tayari ivunjike. Hasara hii ya nani? Huyu binti humtaki, wataka maslahi. Tena wakati mwingine sasa, wakati mwingine utakuta sio kumkomoa mtalaka, ataka mahari, anajua mama yake atazila. Ile mahari si yako wala si ya mama yake, ni ya mtoto. Na kama mtoto akimpa mama yake ni bora zaidi kuliko wewe ampe mama yake mara tatu, mafungu matatu, wewe ndio cha nne akupe kwa kutaka kwake. Usimtumie binti yako, mtu hauzwi. Rahisisha mambo, muogope Allah.
Siku ya Kiyama hawa mabinti hawa watatukamata mashati, watatupeleka sehemu mbaya sana. Sasa wito kwa jamii, nataka niseme yafuatayo. Watu wawili, walii na mume. Watu wawili, walii na mume, Allah amewapa daraja, lakini hizi daraja wasipozitumia vizuri, Uislamu unawanyang'anya hizi daraja. Walii kazi yake ni kuozesha, mume kazi yake ni kuacha. Hawa watu wawili hawa. Sasa walii, kadhi anasimama baada ya walii. Endapo walii hataki kumwozesha binti kwa sababu zake binafsi hazikubaliki na sheria, basi kadhi ana uwezo wa kufungisha ndoa hiyo, hakuna mjadala. Hadha islamina alazima, huu ndo Uislamu wetu uliokuwa msafi kabisa. Narudia maneno haya, wewe binti wa Kiislamu, kama umempata mchumba wako ana akhlaki alizozitaja Mtume, ana dini, amesoma dini, hana ila, umempenda, lakini pengine hana kitu, baba yako anawaza kitu, una haki kwenda kumshtaki mzazi huyo. Kwako wewe ni bora, lakini kisheria sio mzazi bora. Una haki kwenda kumshtaki mzazi huyo kwa kadhi, na kadhi amshughulikie ipasavyo kwamba nimempata mchumba kwa sheria, lakini baba yangu hataki kuniozesha kwa sababu zake. Atachukuliwa hatua na mahakama ya Kiislamu na huyo atakuwa ni mume wako. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Upande wa pili, kuna watu wanaishi vibaya na mabinti, hawana hisani nao. Talaka, Waislamu mwelewe, talaka si dhambi, wala talaka sio sababu ya mtu kupelekwa motoni. Na unaweza usitoe talaka ukapata dhambi, bali pia talaka inaweza ikawa neema miongoni mwa neema za Allah. Kutoa talaka bila sababu ni dhambi, lakini ikiwepo sababu hupati dhambi, kwa sababu talaka ni halali na talaka ni ibada. Hii Allah mwenyewe ndio kaiumba talaka. Sasa hakuna yale mambo hataki kuniacha, hakuna yale mambo mimi najua kuwa kuacha siwezi. Ninachotaka kusema pia vile vile, ikiwa kadhi ana uwezo wa kuozesha ndoa baba ambaye hataki kumwozesha binti kwa sababu zake, basi vivyo hivyo pia kadhi ana uwezo wa kuivunja ndoa ya mume ambaye hataki kumwacha mwanamke na hana maslahi na mwanamke huyo, kwa sababu ndoa sio ndoana. Ndoa ina nguzo mbili. Nguzo ya mwanzo upendo, huruma. Vitu hivi viwili vikiwa havipo, hakuna ndoa. Msichakazane, msifujane, msiumizane. Sahabia mmoja akaenda kwa Mtume, kakatwa mkono na mume wake, kwenda kushtaki Mtume, ambia huyu hakufai. Hapo hamna mapenzi, hapo hakuna mapenzi. Mwingine anaenda kwa Mtume, Mtume ameniozesha fulani, lakini hajiwezi katika kuniingilia. Mtume akamwambia muache, si halali yako tena kutumika. Na mambo mepesi kabisa. Kwa hiyo sitaki lugha yangu iwe kali ikhwa, lakini maneno haya ni mazito. Watu wanawekeana maisha magumu. Binti mpaka anafikia stage anaanza kumchukia baba yake, si ungwana. Mahari zisiwe vigezo mkaanza kutaka kukataa kuwaozesha watoto waliopendana. Waachieni. Mimi insha Allah niliwekania siku Mwenyezi Mungu akinijalia, mtu akija posa kwangu siku moja, nikiona ana vigezo, awe na mke mmoja, awe na wake wawili, awe na wake watatu, insha Allah namtaka binti yangu awe mke wa nne, na binti yangu ni bikra. Nikiona ana akhlaki siku hiyo ya kuposa, namwambia shika mke wako, ondoka naye, na baraka zote Allah atawapa, kama nilivyomuoa mama yake, na Mungu atafungua hivyo hivyo. Naam, kuna watu wengine hata si mashehe, hata hawajasoma, lakini wanajitahidi katika mambo hayo kuliko hata waliosoma. Sijui hata inakuwaje dunia tunaoenda nayo, ni vitu vinakera sana. Tumuogopeni Allah. Mimi wasia wangu, kaa sikiliza hii clip, lakini nitaulizwa nilikuambia nini this time, muda wako, na wewe utaulizwa ulifikishiwa nini, nilichofikisha ni hiki. Baba zinduka. Kitu chingine cha nyongeza ni jambo la ushamba kidogo kwa watu wa imaniyati.
Na wote wanaotumia fursa hii wamechelewa sana. Mtu kufikiria cheo chake cha dunia akaambia mwenziwe nitakufunga. Hizi mahakama ndogo, Allah anasema wala yuthiku wathaqahu ahad, wala hatofunga kama anavyofunga Mwenyezi Mungu mmoja yeyote. Hata ukimfunga mtu, sisi tunasema Qur'ani imetuambia hakika wale ambao wanamwelekea kinyume cha alokuwa Allah, hizo nguvu zao za batili wanazozitegemea kamithli ankabut, kamithli baitu ankabut, ni sawasawa na nguvu na nyumba ya tandabui. Itakhadha baita, mwenyewe tandabui yule baibui kachukua nyumba akajiimarisha, baibui yule akatengeneza utando ambao hiyo nyumba alivyoijenga haimkingi na jua, haimkingi na mvua, lakini tandabui anaona kajenga mwenyewe. Hatimaye akilala na miguu juu kabisa, lakini akipita mama kufagia, mara moja anaiondosha ile nyumba. Na Mungu asema wa inna auhana albuyut la baitu ankabut, ama nyumba mbovu ni nyumba ya tandabui. Nguvu za kutegemea, nguvu za uhakika ni nguvu za Allah. Kwa kama una cheo usimtishie mwenzio maisha. Wewe utakufa na yeye atakufa. Njia za kufa ni tofauti. Ama Muislamu usimtishie kwa sababu unamsogeza kwa Mola wake. Kwa hiyo pia ni umechelewa sana Muislamu kumtishia. La yahillu almuslima yurawia muslima, si halali kwa Muislamu kumtisha Muislamu mwenzi wake. Kwa hiyo vivyo hivyo Muislamu ukichukua fursa kumtishia ndugu yako Muislamu, nitakufunga, umechelewa sana. Tena unamtishia mahakama za kitaghuti, Uislamu wako uko wapi? Mtishie mtu nitakushtaki kwa Allah. Sio mtu mtishie unajua mimi nani, we nani? We mtu tu, we maji madhaifu madhalili, si lolote si chochote. Tutakuogopa ukiwa taqi. Lakini kama huna uchamungu we si lolote si chochote, dhaifu wa madhaifu kabisa. Kwa hiyo pia hili nalo niseme watu wafuate mambo ya haki, wawe na busara, halafu vile vile wasitukanane watu, kwa sababu ukimtukana mwenzio usione kwamba naye hana vya kukutukana. Mara nyingi ananyamaza tu, na hizi ni takwa. Kwa hiyo masala ya zawaji, watu wote wamwogope Allah, yasimamiwe vizuri, na watu wasioe ila sehemu zenye dini tu basi, na watu walioana wavumiliane, washikane. Lakini pia niongeze tena, na mwanamke mume wake akimaasi maasi makubwa, ana ruhusa ya kutoka katika ndoa hiyo. Lakini kama mume wake tatizo lake kaongeza mke kaoa, mwanamke huyu afanye subra, afanye subra, avumilie hata kama hawezi, kwa sababu wanawake wengi wamepata mtihani. Mume kaoa, unasusa, unaondoka. Allah atakupa mtihani, kwa sababu utahitaji hata mume wa wanaume watano hutompata, utahangaika na dunia tu. Ndoa ni jambo la kheri, stahimilia, na hii ndio jihadi yenu kina mama. Ukimwona mwenzio kaongeza, lia, yaishe, bembelezaneni, alimradi naye awe na istikama, akubembeleze. Ni jambo linauma, linatia huruma. Lakini narudia tena kusema, mchezo halisi ndoa za siri hakuna, ni mashaka. Na yoyote anayenisikia kuanzia leo, nasema mimi kama shekhe lenu, usikubali ndoa ya siri hata ya siku moja. Wewe unayolewa wewe, tutafanya kwa siri, baadaye tutadhiri. Usikubali, zina madhara. Na wewe mume unaifanya siri, usikubali, kwa sababu utakuja kumkera mkeo akijua kwa ghafla. Mpange mapema, yeye ajue lake, atafanya subra, atalia, lakini ajue leo mume wangu aenda kuoa, kutakuwa kuna kheri kwenu. Kinyume chake mtafanya dhulma. Na mimi nasema mwanamke yote asopata dhamu zake kisawasawa, huyu mume anamdhulumu. Sasa utamridhisha mke wako kwa sababu unampenda sana, lakini mnalala kitanda kimoja, mnaamka kitanda kimoja, lakini kila mmoja ataingia kaburini mwake. Wala taziru waziratan wizra ukhra, hakuna atakayebeba furushi la mwenzi wake. Mkeo atabeba kheri, wewe utabeba moto, utakwenda kutupa motoni, akucheke mbeleni, kwa sababu kuna mwanamke ulimdhulumu. Kwa hiyo hakuna njia. Niseme maneno haya kwa lugha ambayo sipendi iwe kali. Niseme hivi, hata mke uliomuoa kuambie mimi sina neno, uje kwa siri, usikubali.
Haki zake. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan, Mungu anaamrisha uadilifu na ihsan. Kuweni wa kweli, safianeni nia, muogopeni Allah. Hii aya kila Ijumaa inasomwa, uadilifu. Lakini baba, kama hutaki kuwa na uadilifu, na kubashiria siku ya Kiyama katika mahshar, Mtume anakuona utafufuliwa ukiwa umemili upande mmoja na kuoza upande mmoja, hutoenda sawa sawa na utaumbuka siku ya Kiyama. Tuweke mambo sawa. Kila mwenye vizukazuka vyake vya ajabu huko avitoe hivi sasa, amtake radhi mke wake, amwambie mke wangu nimeoa, lakini si kwamba sikupendi, ni kujiepusha na machafu. Na vile vile usipodhihirisha yule hulali naye atakuja kulala na mwanaume usiku akuletee magonjwa. Lazima mwanamke umtaiti, ujue analala, amelalaje, ameamkaje, lazima. Na wewe unayekataa huyo asidhihirishwe, atakuletea madhara. Akichupa yule akipata gonjwa na wewe utalipata ndani. Mwambie mume wako, kama una ndoa ya siri sitaki, nidhihirishie huyo mwanamke, huko ndo uhai wangu. Afya yake ikiwa mbovu kwa sababu analala peke yake, na mimi mtaniponza, msini uwe. Siku hizi kuna maradhi, nimjue. Ukitoka hapa najua unaenda kwa mkeo, hakuna naenda kuswali tarawehe afu ndo unaenda afu unarudi, naenda hapo Juma. Safari za ajabu ajabu za ghafla ghafla, hapana. Hata kama ni riziki haziendi hivyo. Kila mmoja aweke mambo wazi, kila mmoja aweke mambo wazi. Haya ni maneno ya leo, nimeyazungumza kwa hisia, lakini matatizo yapo, tena yapo mengi, tustahimiliane insha Allah. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.